Kwenye line na Faiza Ali ambaye ni mzazi mwenzake na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aka Sugu Jongwe.
Halo?
Mama la mama, ni aje?
Poa, mambo?
Fresh sana, mzima wewe?
Mzima.
Watoto wako wanaendeleaje? Watoto, yani namaanisha mtoto wako na Sugu na mtoto yule mwingine ambaye umepata na baba mtoto mpya.
Alhamdulillah.
Sijakupaga pongezi tokea umpate huyu mtoto wa pili bwana. Hongera.
Asante.
Hivi ni akaunti yako ya Instagram ambayo umeposti yale maneno ya kuhusiana na Mheshimiwa Sugu ambaye umeonyesha kama unahisia naye still bado unampenda.
Asante sana, shukuru. Ni akaunti yangu kweli, nimeandika mwenyewe.
Sounds good. Na ni kitu gani ambacho kimekusukuma sana mpaka kuandika maneno kama yale? Kwa sababu watu walikuwa wanajua kabisa ukiandika kitu kuhusu Sugu unaandika mabaya kuhusu Sugu.
Watu wengi sana huwa wanafikiria kwamba napolalamika kuhusu matatizo yangu binafsi mimi na yeye, kwa hiyo wanahisi kwamba kitu chochote kibaya kikimkuta basi mimi nitakifurahia. So nilikuwa nimeandika vile kuwaonyesha kwamba siwezi kuwa na furaha pale atakapopata matatizo, ikibidi hata kusimamia haki yake naweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi napenda kumuona tu ana furaha na maisha yake yanaendelea. So wasidhani kwamba matatizo yetu ya kimapenzi yanaweza kupelekea mimi nikawa na chuki kubwa dhidi yake kiasi cha kufurahia au kusapoti pale anapopata matatizo.
Okay. Sasa huu upendo wako ni sababu labda ya mtoto na kwa sababu amemlipia mtoto ada au na mapenzi yako binafsi kwake?
Wa mapenzi yangu hayajawahi kuisha, sijawahi kumchukia, toka nilivyompenda na mpendaga na nitaendelea kumpenda, lakini unajua familia ni baba na mama, alafu baadaye ndo anakuja mtoto.
Wazi.
So ni mimi pamoja na mtoto.
Okay.
Yeah.
Sasa kama inaonekana bado una upendo na yeye na yeye mwenyewe sometimes inaonekana kama bado anakupenda, kwa nini msirudiane tu mulee watoto wenu? Japo
Sasa mapenzi huwa naamini kwamba unayempenda unamwacha aende, awe huru, because we want to see him happy and I believe na yeye ananitaka kuniona mimi na furaha. Ni vile tu sio kila unaompenda basi mnaweza mkaishi pamoja. Najua kwamba kuna sababu au pengine ni lifestyle au maisha au vitu vingi vinafanyaga watu wasiishi pamoja, na ndio maana huwa siamini watu wanaoishi pamoja ndio wanaopendana.
Okay.
So swala la mapenzi tu liko pale pale, lakini swala la kuishi pamoja sidhani kama litatokea, kwa sababu tumeshaona kwamba haiwezekani, ndio maana mpaka tukatengana.
Kwa hiyo kinafsi yako hautamani kabisa kurudiana na Sugu?
Kwa kweli sitamani, kwa sababu niko kwenye sehemu ya maisha ambayo na ndoto nyingi sana, nahitaji kuwa huru sana kufulfill my dream. Tayari na mtoto mwingine na niko kwenye mahusiano mengine. Kwa hiyo katika swala la kusema kwamba unatamani au unataka au unaota, utakuwa unadanganya nafsi. Ni vitu ambavyo sidhani kama vitakuja kutokea, lakini of course mapenzi ya kweli hayaishagi.
Ya kweli. Sijui ni kitu gani ambacho ulikuwa unakikosa kwa Sugu, lakini labda utuambia mahusiano yako mapya ambayo ulipo sasa hivi kwamba kumepata mtoto wa pili yanakupa kile ambacho ulikimisi kwa Sugu?
Furaha ninayo kwa sababu huyu mtu ambaye niko naye niko huru zaidi na yeye hana limitation kwenye mapenzi yangu wala hanijaji, na hata nafasi aliyokuwa nayo ya kikazi sio kama ya Baba Sasha, kwa sababu Baba Sasha unajua amezungukwa na watu wengi, amezungukwa na wazee na wanasiasa, kwa hiyo kuna vitu ambavyo yani naweza kuwa limit kuvifanya nikiwa naye, lakini huyu niko huru, niko happy, yeah, na maisha yanaendelea.
Sema hapo Faiza kidogo na unawapa mkanganyiko watu. Kwa hiyo ina maana kwa Sugu uligombana naye kwa sababu ulitaka kuachie huru ufanye unayoyataka?
Na uselfish pia wa kimaendeleo. Yeah, kwa mimi nilikuwa pia, unajua mimi ni mwanamke ambaye amenikuta niko kwenye movement za maisha yangu na kuna level ambayo tayari nilokuwa nimefikia. Kwa hiyo kunichukua tu na kuniweka ndani kama mke, hapana. Ndoto yangu haikuwa tu inataka kuishia kuwa housewife. Na mimi sio msomi kusema labda ningepata sehemu kazi fulani. Yaani mimi ni kama day worker, so sina limit, sihitaji kuwa na limit, sihitaji kuwa na kitu cha kunifunga kwa namna yoyote. So I need to have my freedom.
Okay.
I love my freedom. Yeah.
Okay. Na mwanaume mpya ambaye uko naye sasa, mnaendelea kutenda dhambi au una mpango wa kwenda next level kwenye mahusiano yenu, like kufunga ndoa?
Sitegemei kwa sababu siamini katika ndoa, siamini katika mwanaume, naamini katika maisha yangu. So wala sijawahi kuwaza tena kwamba nahitaji ndoa au nataka mwanaume wa kuishi naye. Ninachowaza sasa hivi mimi ni kufocus namna ya kutafuta hela na kuishi maisha mazuri na wanangu. If something like that happen na naona kwamba nahitaji na itakuwa labda ndo furaha, kwa sababu all I care sasa hivi ni furaha tu na maisha mazuri. Nitafanya, lakini sio kitu ninachokitarajia anytime soon au ninachokiwaza.
Nimeona umeandika kwamba mheshimiwa amelipa ada ya mtoto wako. Ina maana kwamba sasa hivi anachukua majukumu yake ya kumlea mtoto, right?
Hapana, ila tu amelipa ada, ambayo ada ni sehemu ndogo sana kwenye maisha ya mtoto. Niko naye 24 hours, nalipa nyumba, chakula and everything else. Ada it's a very small part kwa kweli.
Sawa, lakini ndicho ambacho nakiona ni sahihi kulipia. Sasa akulipie nyumba wakati wewe unaishi nyumba hiyo na mwanaume mwingine. Hauoni kama kaacha ama kaamua kulipa ada peke yake kwa sababu anajua akifanya hivyo atakuwa anamsaidia mwanaume mwingine majukumu?
Hapana, sababu nadhani ni punish tu, kwa sababu hata hiyo ada yenyewe ndo ameanza tu kulipa. Yaani ni ile punishment. Nadhani unajua mapenzi mimi naona yana level tatu yakianza kuisha. Yana chuki, yana uchungu, yana hate, afu baadaye ndo vitu vinakuja kukaa normal. Kwa hiyo unaona stage ambayo imefikia ni yeye ya kunichukia, umeona, ya kunichukia. Kwa hiyo kuna vitu ananipunish kutokana na chuki yenye uchungu, ambayo hata mimi simlaumu, kwa sababu hata mimi nimeshafanya, nimeshaandika sana, na mimi uchungu wangu ndo na chuki nilipekea pale, lakini mimi nimepita kwenye hiyo level, niko kwenye level ambayo ile hali imepita sasa, na nataka vitu virudi kuwa normal.
Okay.
Nataka peace ili niweze kumove on vizuri, yani sitaki kuwa na vifundo vifundo kwenye moyo wangu. Kwa hiyo mimi najua hizo ni steps za kuwa relieved labda na uchungu uliopo nao, sababu of course huwezi kumchukia mtu bila sababu za msingi, na siku zote chuki huwa zinaitwa na mapenzi. Mtu unayempenda sana ndo unayemchukia sana, unajua hicho kitu eh?
Yeah, sure.
Yeah.
Sema mimi nakuonaga uko smart sana. Endelea na usmart huo huo mama la mama, ila sidhani kama itakuwa ni sahihi mkiendelea kutupiana maneno kwenye mitandao tena. Natamani kuendelea kuona positive comments za kwako, labda kwake, kwake, kwako na vitu kama hivyo.
Oh, thank you very much. I appreciate that. Nashukuru kwa kunitizama kwa jicho hilo.
La msingi sana hilo mama la mama.
Asante sana.
Hivi ikitokea sasa hivi mheshimiwa akakutana na wewe sehemu hivi akataka kukumbushia, uko tayari?
Hapana, sisi ni matured enough. Toka tulivyoachanaga hatujawahi kutumiana message, kupigiana, hatunaga mawasiliano.
Jamani.
I respect mahusiano yake, he respect mine, na hatuwezi kufanya vitu kama hivyo kwa kweli. Hatuwezi kutokea kwa sababu yani mtu ambaye alikuwa mpenzi wangu na uhuru naye, alafu tena nianze kujificha naye, come on bwana.
Natokea
Si, yani haiwezekani, itakuwa haileti maana.
mara moja moja. Labda kwa mfano umezunguka mizunguko yako, najua wewe ni mfanyabiashara, ukafika ukaamua kulala kwenye hoteli fulani, uko mwenyewe hauna mwanaume, ghafla ukamuona naye pia ameingia kwenye hiyo hoteli hana mwanamke, afu akakuona akasema, Mama Sasha leo bwana mimi hapana. Akaamua hata kulazimishia kabisa, yani haulali chumba chako na mimi nilale chumba changu, haiwezi kuwa. Hii nayo utasemaje?
Hapo atakuwa ananibaka, nitamshtaki.
Bwana, shukrani sana Faiza Ali kwa time yako kupitia Funiko Base la Radio 5?
Haya, asante sana.
Shukrani sana.
Haya, asante, tutafutana.
Yeah. La msingi hilo.
Karibu.
Anaitwa Faiza Ali ambaye ni mke mani au mzazi mwenzake na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu.